Mtukufu wa Ramadhan unaotazamiwa kuanza rasmi wakati wowote kutoka leo. Iwapo mwezi utaonekana leo, kesho basi watu itakuwa wanaanza kufunga. Iwapo utaonekana siku ya Alhamisi itakuwa ni siku ya kwanza ya Waislamu kufunga. Huko Mombasa maandalizi yaliendelea, huku usalama ukitolewa hakikisho la usalama, wakati kadhi mkuu akiwaomba Waislamu kote nchini kudumisha maadili mema wakati wa mfungo. Mwanahabari Francis Mtalaki na maelezo kutoka Mombasa.
Jamii ya Waislamu kote duniani wanajiandaa kwa msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo Waislamu hufunga kula na kunywa katika mwezi huo. Kulingana na kadhi mkuu nchini Sheikh Ahmed Hussein, iwapo mwezi utaonekana hapo kesho, basi Alhamisi ndio itakuwa siku ya kwanza ya safari ya mfungo.
Lakini kama kesho mwezi haukuonekana siku ya Jumatano, kwa hivyo tutakamilisha 30 na tutafunga siku ya Ijumaa. Kwa hivyo hii ndio sheria ambayo tuna Waislamu wanatumia ulimwengu mzima. Lazima waone mwezi siku ile ya 29. Kama unashindwa kuonekana, sheria inasema kamilisha siku 30.
Waislamu kote nchini wakiomba kufuata kanuni za dini ya Kiislamu wakati huu. Serikali kwa upande wao imetakiwa kudumisha usalama kando na kuweka nafuu kwa bidhaa muhimu kama vile tende kuwa nafuu, kwani ni muhimu sana katika kipindi hiki.
Mwaka huu pia iendelee, ili wale watu ambao watatuma tende kwa Waislamu wa Kenya ama kwa Wakenya kwa jumla waweze kuitoa bila ya kulipa ushuru yoyote kwa serikali.
Any attempt to cause the breach of peace will be met by dire consequences from our forces. And of course, we have put in place crime management prevention measures.
Ibada za Waislamu hazitasimama ama hazitapingwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama.
Warahmatullah.
Ili kuepukana na tofauti katika kuanza mfungo, kadhi mkuu amewataka Waislamu wote kuwasiliana na viongozi katika kaunti pindi tu watakapouona mwezi, kigezo kikuu cha mfungo kuanza rasmi. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.